Kuna tukio lilitokea tarehe 2 mwezi wa kwanza 2017 huko maeneo ya Boko ambao watu watano walisadikiwa kuwa ni majambazi walimuua mlinzi wa grocery moja ya bwana mmoja anaitwa Marwa. Kwa majambazi hao walivamia ile grocery pale Boko, wakampiga risasi yule mlinzi na wakanyang'anya 1,300,000. Kwa hiyo ufuatiliaji umeendelea kufanyika na napenda kuwajulisha kwamba tarehe 23 mwezi wa kwanza 2017 majira ya saa 12 za jioni kuna baa moja inaitwa PK ambayo iko kule Kawe. Kwa hiyo alikamatwa jambazi anayefahamika kwa jina la Nathan Matias Nathan. Nathan Matias Nathan mwenye umri wa miaka 27. Baada ya kukamatwa alihojiwa, alikiri kuhusika na mauaji yale na aliwataja mwenzake walishirikiana naye katika hayo mauaji kwa jina la Hamisi Martin Daudi miaka 36, naye mkazi wa Boko. Kwa hiyo baada ya kuwahoji walikwenda wakaonyesha silaha iliyotumika kwenye mauaji yale ambayo ni shotgun pump action yenye namba P91884, ikiwa na risasi imebaki na risasi mbili. Kwa hiyo mahojiano yalifanyika kwa kina zaidi, wakawa tayari kwenda kuonyesha silaha nyingine. Walisema wana silaha ndogo, piso aina ya revolver. Kwa askari walikwenda na ilikuwa ni wakati wa usiku, wakati wanachimba ile eneo ambao walisema wamehifadhi ile silaha. Ghafla hawa majambazi wawili wakiona askari wetu wameconcentrate katika kuchimba, walianza kukimbia. Kwa hiyo askari walipiga risasi nyingi hewani kuashiria kwamba wasimame, lakini hawakusimama. Na bahati mbaya niseme wakawa wamepiga risasi maeneo ya miguuni. Kwa hiyo haraka haraka wakakimbiza hospitali ya Mwananyamala, na baada ya matibabu ya muda mfupi wakawa wamefariki dunia. Kwa hiyo kimsingi kuna hao majambazi wawili, Nathan Matias Nathan mwenye miaka 27 na huyu Hamisi Martin Daudi miaka 36 wamekufa, na hiyo silaha moja ya shotgun pump action imekamatwa iliyofanya yale mauaji. Lakini tunaendelea kutafuta hiyo pistol, na kweli inaonekana kwa taarifa tulizonazo wana hiyo pistol. Lakini tukio la pili ni kukamatwa kwa pistol aina ya revolver, nitaonyesha baadaye. Ilikuwa ni jana majira ya mchana. Tulipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba maeneo ya Kunduchi Mtongani, maeneo ya baharini, kuna majambazi wanakuwa wanakaa wanapanga mipango kwa ajili ya kufanya uhalifu. Kwa askari wetu walikwenda, nafikiri hawakuwa makini sana. Walipofika eneo, walipokaribia eneo lile, wale wakakimbia. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mmoja yule jambazi alirusha kitu chenye mfuko, anasema chukueni silaha yenu, tunajua ndio mnaoitafuta. Kwa hiyo askari wetu walipokwenda wakakuta ni hiyo silaha ambayo ni pistol revolver, lakini bahati mbaya haikuwa na risasi. Tumekuta kuna maganda. Nafikiri wamekuwa wakitumia matukio, wanakipiga wanaokota yale maganda. Kwa hiyo kuna hiyo silaha aina ya revolver ambayo tulikamata jana maeneo ya Kunduchi. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea vizuri, na nyinyi nafikiri ni mashahidi, mnaona Dar es Salaam inaendelea kuwa shwari